Karibu kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la ZEYNA. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Roni pamoja na ZEYNA wamefungua ukurasa mpya wa mapenzi yao, lakini Pedro amejiapiza kwamba lazima alipize kisasi. Tena tukapata majibu ya maswali yetu. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve, ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende pamoja tukafurahie. Roni alinikula na kunikula tena. Penzi lilikuwa tamu. Sikuwahi kupewa penzi na mwanaume yeyote yule zaidi ya Roni. Ilikuwa ni raha kwa kweli. Baada ya kuonjana alinikumbatia vizuri tu, tukalala zetu mpaka asubuhi. Kwa ukweli, sikuwahi kulala usingizi mtamu kama siku hiyo. Nililala mpaka saa 4 asubuhi ndo nikafungua macho yangu. Roni alikuwa pembeni ananiangalia tu jinsi nilivyokuwa nimelala. Kaone kalivyochoka. Umeamka saa ngapi? Mapema mno, nimekuandalia mpaka chai. Wow. Alivuta tray na kuweka kitandani. Lilijaa vitafunwa vya kila aina, masoseji, mayai, mikate, sambusa, sijui bagia. Umepika vyote hivi? Hapo nilichopika mimi ni sausage na mayai. Mume wako nimeshindwa kukanda unga wa sambusa. Haya, kaa ule. Nilijifunika shuka vizuri, nikakaa, kisha Roni akaanza kunilisha. Yaani hakutaka niguse chochote, hata kunyanyua kikombe aligoma. Baada ya chai tulikwenda kuoga. Baby akaniogesha, tukapeana tena na cha bafuni, kisha tukavana kwenda sebleni. Basi Ronald alipotuona tumeshikana mikono, acha asianze kutushangilia, alirukaruka huku na kule kama amechanganyikiwa. Haya ndo mambo sasa, inabidi mnipe hela ya kuwa mshenga bora. Acha zako. True bro, mnilipe kabisa, sifanyi kazi ya usuluhishi bure mimi. Usijali, nitakutoa. Kwa hiyo ZEYNA umekuwa Maza house. Nani atapika pilau la dagaa tena? Jamani Ronald. Haimaanishi ndo sitapika tena. Ngoja nikaanze kuandaa mambo. Nilikwenda jikoni, Roni akanizuia. Leo tunatoka out, sehemu yoyote utakayotaka mama, tunaenda. Aliniangalia machoni kwa huba. Kama ndo hivyo, kuna sehemu anauza samaki wakubwa kushinda kichwa chako pamoja na mihogo. Naona twende huko. Ah, shemwe muongo. Ronald alinisodoa. Kweli vile, kama hamuamini tukifika huko mtaona. Nikaanza kubishana na Ronald mbele ya Roni, akawa anaangalia tu, akaona wivu akaja kusimama katikati yetu. Nina wivu bana, mbona mnanifanyia hivyo? Aliongea kwa sauti, wote tukaanza kucheka. Mara mlango ulianza kugongwa. Mimi kwa roho yangu nzuri nikajitolea kwenda kufungua mlango. Nilikutana na sura ya mama, sura nzuri, mama mmoja hivi matata sana wa mjini, yani wanaoita wale rich aunt. Nilikuwa namjua pia. Nakumbuka Arafa alishawahi kunionyesha picha yake kabla, akanambia alikuwa nguli kwenye swala zima la udangaji. Alikuwa anafahamika kama Mama Petite. Anasema mwenyewe gusa unate, utamu wake ni kiboko. Sio maneno yangu jamani, ni maneno yake. Lakini Mama Petite anafanya nini pale? Nikawa najiuliza. Ujambo? Aliniangalia sana. Sijambo, shikamoo Mama Petite. Kumtaja jina lake la kudangia kabadilika na kuchukia. Kabla hajanipa kerubu, niliona Ronald akiwahi kumkumbatia. Mama, yani wewe likizo umeanza hata yani kukaa huku, umewaza kweli kuja nyumbani kwangu? Nilikuwa nina mpango wa kuja, ila nikaona nipitie kwa bro kwanza. Nimekumisi mwanangu. Waliendelea kukumbatiana pale, ndo nikapata jibu kwa ni mama wa Ronald pamoja na Roni. Mam, umekuja kufanyaje? Nimekuja kumwona mwanangu, kuna shida kwani? Mama, Ronald alisita na kugeuka nyuma kumtazama Roni. Huniruhusu niingie kwako? Unataka nisimame hapa mlangoni tu? Alimwangalia mwanae kwa macho ya huruma. Alimpenda sana Roni, ila ndo hivyo, alimletea kiburi. Ingia. Ruhusa ilitolewa, Mama Petite aliingia ndani na kwenda kukaa kwenye kochi. Macho yake yakaangaza huko na kule kuangalia mafanikio aliyokuwa nayo mwanae. Mwishowe alimaliza kunitazama mimi. Na huyu ni nani? Ni shemeji yangu Pisi ya bro. Ronald ana uhuni mwingi ndani yake. Utamtambulishaje shemeji yako namna hiyo kwa mama mkwe? Ina maana nimekosa vingi sana kwenye maisha yako Roni.
Umekuwa mwanangu na umepata mwanamke tayari. Machozi yalimlengalenga. Mama, usije ukaanza kulia hapa, nitamind. Ronald alimfuata kaka karibu yake. Ehe, binti unaitwa nani? ZEYNA. Vizuri. Alibinua mdomo kwa dharau. Yaani nilipomuita Mama Petite tu ndo hapo hapo akaanza kunichukia. Alitaka nimuite nani wapendwa jamani? Hebu nisaidieni kwenye hili. Jina analojulikana nalo ndo hilo. Sikutambulishwa kama ana watoto wakubwa kiasi kile. Basi ukimya ulipita kwa muda mrefu. Ilibidi Ronald ajiongeze. Alinifuata akanishika mkono na kunitoa nje ili kakake apate muda wa kuongea na mama yake. Ronald alinitoa kabisa nje ya geti ikiwa ni mara yangu ya kwanza kutoka nje ya nyumba ile. Wakati wote nilikuwa nashindaga ndani tu. Tunaenda wapi? Ah, tuende tukatembee tembee kidogo tuache waongee. Hapo sawa. Alinishika mkono tena tukaondoka zetu. Upande wa ndani kwa mama na mtoto walikuwa wanatazamana kwa muda mrefu. Roni alichoka kusimama, akasogea kwenye kochi lililokuwa mbali na mama yake, akakaa. Mwanangu, unataka nini? Mama, unataka nini? Utanichukia mpaka lini? Sikuchukii, bali nachukia tabia yako. Nimebadilika Roni, sijiuzi wala kutumia mwili wangu vibaya. Nataka turudi kama zamani, tuwe familia moja. Hata baba yako kwaliko akiona atafurahi. Usimwongele baba kwenye mambo ya ajabu ajabu. Unajua kiasi gani nilivyodhalilishwa pindi nipo shule? Kila mtu alikuwa ananiita mtoto wa malaya. Unajua nilivyoumia? Mwanangu, nisamehe kwa hilo. Sikupanga yatokee hayo. Naomba yaishe. Nimejirekebisha mimi. Kama umejirekebisha ni vizuri, lakini usidhani kama nitarudisha mapenzi kwako. Nahitaji muda wa kujenga uaminifu tena kwako. Hakuna shida, nitakuthibitishia mimi ni mama bora. Okay. Roni alichukua simu akaanza kumtafuta Ronald. Alianza kupata mashaka maana tuliondoka pamoja. Unampenda sana huyu binti? Ndio, nampenda. Una mpango gani naye? Nataka awe mke wangu, mama wa watoto wangu. Vizuri, lakini sidhani kama nakufaa. Stop that. Okay, sawa. But ushamwambia ukweli? Nitamwambia siku ikifika. Kwa sasa hivi achana na hicho kitu. Lakini ni afya yako. I know. Roni alimpuuzia mama yake. Alisimama akatoka nje kutuangalia akatukosa. Alienda getini kutuulizia, ndio mlinzi akamwambia tulitoka pamoja. Roni wangu ana wivu akaanza kupiga simu kama hana akili nzuri, na Ronald kwa makusudi alitoa mlio, kwa hiyo tukawa hatusikii chochote. Wakati huo ni tulikuwa zetu kibandani tunakula pweza na kachori. Zilikuwa tamu jamani, nikawa nasikiliza utamu kwenye kichogo. Naye bwana mkubwa Pedro hakuwa mbali, alikuwa anafuatilia kwa karibu sana, sijui shida yake ni ipi. Nilikula pweza wangu wa kutosha, Ronald akalipia, tukawa tunaondoka, ndo Pedro akatokea mbele yetu. ZEYNA, tuongee. Sina cha kuongea na wewe Pedro. Nilimshikilia Ronald vizuri. Dakika 5 tu, hata zikiwa sekunde 2, mimi sitaki. Si unajikuta nani? Alitaka kunishika, Ronald akamzuia. Wanaume walioshiba wakatunishiana vifua huku wakitazamana kwa jazba. Kwa jinsi nilivyoona Ronald hakuwa na nguvu za kupigana na Pedro. Bora angekuwa Roni maana kajazia, ila wiki mbaumba wangu hapana kwa kweli. Ronald, twende. Nilimvuta na kuanza kumkokota ili turudi nyumbani. Wapashkuna ambao walianza kuweka kiringi ili kushuhudia mtanange ule likawashuka. Wengine wakatuzomea tu na wengine walibaki kusonya. Nguvu una. Sikia nikwambie, unataka kupigana na yule wa nini? Nilijikuta nimechukia. Amekudharau sana. Hata kama Ronald, huwa ungepigwa pale. Yaani ningemjibu nini kakako? Bora Roni angeelewa. Mamako anavyokupenda kama yai. Ronald alianza kucheka. Twende bwana, mimi sikuchekeshi ujue. Sawa madam. Hatukutaka kutembea tena kwa miguu, tulikodi zetu bodaboda mpaka nyumbani. Ile nashuka tu, Roni huyu hapa. Nikasema kumekucha na makucha yake. Mlikuwa wapi? Tembezi. Wapi? Kula kachore na pweza bila ruhusa yangu. Oe nawe. Nilimsogelea na kumtuliza kwa kisi, mwenye akapoa kama maji mtungini. Wapenda nao mnatutesa si tulio single. Tena sio single, singular. Alisema Ronald. Alafu bora umeongea, kwanza una kesi ya kujibu kwangu. Nimefanya nini bro?
Hukwenda kwa mama likizo ilipoanza, ukaniambia kabisa ushamalizana naye. Ulikuwa wapi? Ah, bro bwana. Ushaanza uhuni eh? Hapana, kuna mishe nilikuwa nafuatilia town. Mishe udem na kujua vizuri kushinda yoyote yule. Ronald aliangalia mimi ukadhani labda nimetoa siri yake. Aku sio mimi, sijasema chochote. Nikanyosha mikono juu kabisa. Na wewe ulikuwa unajua sio? Ukaamua kumfichia siri. Roni alinitazama. Msamee bana, si unajua mapenzi yanavyopelekesha. Wewe ukipenda dem rudi nyumbani, niombe msaada, mimi nitakusaidia. Sio kukaa huko mitaani, sio safe kwako. Sawa bro, ila hapo kwenye msaada hapana, mapenzi yenyewe yalikushinda. Roni alimrukia Ronald wakaanza kupimana nguvu pale, nikiwa nawaangalia. Ni vijana fulani hivi waliojua kunipa furaha mno. Inatosha, twendeni ndani. Waliachana kupimana nguvu akanifuata nyuma na kuingia ndani. Jikoni sasa alikuwepo Mama Roni. Mimi napenda kumuita Mama Petite. Acha anichukie tu kwa kweli, sitaacha kumuita hivyo. Alikuwa anamalizia malizia kutoa kitu cha sotojo pamoja na wali. Tulipofika sebleni tulipokelewa na harufu nzuri ya chakula. Mimi na Ronald tukamgeukia Roni kwa macho ya udadisi. Nini? Mbona mnaniangalia kwa pamoja? Ni umepika? No, mama yuko jikoni. Kusikia vile tulifurahi, ni raha kuona mama na wanawe wanamaliza tofauti zao. Basi kama mkwe bora anavyotakiwa kufanya, nilienda kumsaidia mama jikoni, ila jinsi alivyokuwa na hila yule mama alikataa katu katu nisiguse chochote. Kusudi lake ni kunikomoa tu, nijue kuwa hanipendi. Wapendwa, usipopendwa na mama mkwe au mawifi, jua huna bahati, maana visa na visanga vyake sio mchezo. Haya, Mama Petite aliivisha msosi akatenga mezani. Tukajumuika kwa pamoja, akaanza kuwapakulia wanaye, akapakua na chake, mimi akaniacha, akajifanya eti kanisahau. Nikamvungia tu, nikapakua changu na kuanza kula. Siku hiyo kwa kuwa mama alikuwepo, basi adabu ya mezani ilikuwepo. Hakuna kuongea wala kucheka cheka hadi sahani iwe nyeupe. Sasa Roni akashindwa, akaanza kunikanyaga makusudi, kisha mkono wake mmoja akauweka juu ya paja langu. Mwenzenu niko hoi mpaka kijiko kikawa kizito kukinyanyua. Alikuwa ananifinya na kunifanyia utundu hapa na pale ili tu kunipagawisha, na alifanikiwa kwa hilo. Tulipomaliza kula akaniambia niwahi chumbani haraka na nisubiri. Nilielewa kabisa alimaanisha nini aliposema vile. Nikaondoa vyombo mezani, maana Mama Petite aliniachia. Nikaviosha na kusafisha jiko. Hapo nafanya haraka haraka kabla vibe halijakata. Baada ya hapo nikaifuata simu yangu sebleni niwahi chumbani. Nilishangaa kuona nimetafutwa na mtu nisiyemjua. Kanipigia zaidi ya mara 10 na message katuma mfululizo. Sio hicho tu, hadi WhatsApp kanitumia picha. Nikaahirisha safari ya kwenda chumbani, nikaanza kuzifungua zile picha moja baada ya nyingine. Wow, kuziona ni macho yalinitoka, nikahisi uchizi mpaka naona aibu kusema zilikuwa ni picha za nini. Sina namna zaidi ya kusema tu zilikuwa ni picha zangu za uchi. Alinipiga Pedro kipindi hicho nikiwa na akili za kitoto bado. Nilitoka nje nikazunguka nyuma ya nyumba, nikazipiga zile namba. Simu iliita kwa sekunde chache tu ikapokelewa. Umeona zawadi yako? Ulisahau kabisa kama nina mzigo wako. Alafu kuna hii moja. Yaani ulijitanua vizuri mpaka utamu wangu unaonekana. Pedro, unataka nini? Nimekumisi sana, nikiona hizi picha simu inanipanda. Please Pedro, futa hizo picha. Nifute ili nini? Hakuna kufuta chochote hapa. Pedro, machozi yalianza kunitoka. Ukitaka nisisambaze picha zako, achana na huyo bwege wako urudi kwangu. Na sitani juu ya hili. Usinifanyie hivyo, nampenda Roni. Please naomba uniache, niache niwe naye. Mimi pia nakupenda, sijui utanisaidiaje hapo. Pedro why lakini sikia wewe, sitaki sera za kiduanzi. Nakupa masaa 24 tu, la sivyo utazikuta juu ya magazeti. Usithubutu kuwaambia polisi, nitazisambaza vile vile hata kabla hawajanikamata. Tena kwenye magrupu yote ya WhatsApp watakuwa nazo. Ukijaribu kumwambia huyo boya wako hicho kitu sijui. Yaani nadhani unaelewa. Pedro alinikatia simu. Nilipojaribu kupiga tena namba ikawa haipatikani. Alinizimia simu kabisa. Nyie usije kudanganyika ukapiga picha za uchi. Mimi nakumbuka zangu Pedro aliniendesha nazo jinsi anavyotaka. Unadhani anakupenda sana, ila baada ya kuachana sasa ndo unaona rangi yake halisi kama ni chungwa au manjano. Basi nilikaa chini nikilia sana.
Yaani ningeachana vipi na Roni wakati nampenda kufa? Alikuwa ndo kila kitu changu, lakini nisipoachana naye lazima nidhalilishwe kwenye mitandao na sikuwa tayari kwa hicho kitu. Nilikuwa njia panda kufanya maamuzi ambayo yangesuluhisha yote yale bila yoyote kuumia. Nikajiuliza, au nijiue? Nikijiua Pedro atakosa na Roni atanikosa pia, na sidhani kama atakuja kupenda tena. Kifupi tu nitamwachia simanzi kubwa moyoni. Na kwa nini nijiue wakati maisha matamu namna hii? Mungu kanibariki na mwanaume mzuri, kweli nijiue? Nilishindwa nifanye nini kwa kweli. Muda huo Roni alikuwa amenisubiri mpaka mudi ya kunyanduana ikamuisha. Alivaa t-shirt juu na kuanza kunitafuta. Alipita sebleni na kumaliza jikoni, huko kote kuniona, ila mlango wa nje ulikuwa wazi. Alitoka naye akasimama kibarazani na kuanza kuita jina langu, ZEYNA. Nikaanza kufuta machozi niliposikia naitwa. Nilipohakikisha niko sawa, nikatoka kule nyuma ya nyumba na kuelekea kibarazani. Ulikuwa unafanya nini huko? Nimesikia kama mchakacho wa mtu, ikabidi nije kuangalia. Ukajiamini kabisa na kutoka mwenyewe. Sasa ningefanya nini? Kama ingekuwa ni jambazi je? Sasa angekudhuru? Usifanye hivyo tena. Ukihisi kitu niambie, okay? Okay. Nilimwangalia Roni alivyonijali nikaanza kushusha machozi tena. Mbona unalia? Amna. Unalia nini mama? Hebu niambie. Alinitafuta, yani alinifuata pale nilipo akanikumbatia. Unanipenda sana, ndio maana unalia. Ndio, sijawahi kupendwa na kupata penzi kama lako. Nitakupa mapenzi zaidi ya hapa. Usio unalia sasa, utafanya nijihisi vibaya. Sawa, sitalia tena. Twenzetu tukalale. Aliinama akanibeba juu juu mpaka chumbani. Hakunifanya kitu zaidi ya kunibadilisha nguo na kulala tukiwa tumekumbatiana. Nikasema hebu nifunge macho, huenda nilikuwa naota tu na sio Pedro aliyedai ana picha zangu za uchi. Pale pale usingizi ulinipitia, nikalala juu ya kifua cha Roni mpaka palipokucha. Nilipoamka kitu cha kwanza nilichokifanya ni kuwahi kwenye simu yangu. Nilikutana na message kutoka kwa Pedro. Alinikumbusha tu nifanye maamuzi haraka kabla hajanichafua kwenye mitandao. Nilimaliza kusoma message nikaifuta haraka kabisa. Kisha simu yangu nikaificha chini ya mto, maana Roni alitoka kuoga muda huo na angetaka kujua kilichokuwa kipo kwenye simu. Morning my love. Morning. Naenda kazini chap, then nitawahi kurudi maana nina surprise yako. Kweli surprise? Ni surprise gani? Ni siri yangu, utaiona muda husika ukifika. Mimi sipendi. Najua, ila hichi nilichokuandalia lazima utakipenda. Sawa love. Alinibusu kisha nikaanza kumwandaa ili aende kazini. Tulipomaliza nikamwomba radhi kwa kuchelewa kuamka na kutokumwandalia chai. Alinisamehe kwa kunipa busu lingine na kwenda kazini. Roni alipoondoka nilichukua simu na kupiga namba ya Pedro. Simu ilianza kuita, hakuizima kama jana. Ushafanya maamuzi? Bado, naomba nikuombe kitu. Unataka nini? Pedro, nampenda Roni, nampenda mno na siwezi kukaa mbali naye. Nakuomba tafadhali, nipo chini ya miguu yako, futa hizo picha na uniache na amani. Ndio ulichopiga kuniambia? Unazidi kunipandisha hasira. Please Pedro. Nimepunguza muda, hakuna tena masaa 24 wala nini. Ikifika saa 1 usiku nipe jibu langu, la sivyo nasambaza picha zako. Alikata simu. Nilirudi nikakaa kitandani huku nikitazama saa ya ukutani. Ilisoma saa 4 kasoro. Nilikuwa nina huzuni mno. Ningemwambia nani juu ya madhira niliyokuwa nimepitia? Au nimwambie Ronald? Tatizo Pedro akijua nimemwambia Ronald atasambaza picha zangu. Nifanye nini? Nilikuna kichwa kwa muda mrefu bila majibu, nikaona heri nilaze kichwa changu kidogo nikiendelea kufikiria. Saa ngapi nisipitiwe na usingizi na kuja kuamka saa inasema saa 10 jioni, bado masaa machache kabla hali haijawa sawa. Ila nimekurupuka tu na Ronald akanigongea mlango. Kuna nini? Mbona unaniuliza kwa ukali? Ah, nisamehe, si unajua wenge la usingizi. Na umelala sana tangu asubuhi, umejifungia chumbani. Kila kitu kiko sawa? Ndio, kipo sawa. Basi nimeagizwa na bro. Umeagizwa nini? Jiandae chap, nipo sebuleni na kusubiri. Ronald akanipisha, mimi nikaanza kujiandaa haraka haraka, kisha baada ya hapo nikamfuata sebuleni. Kuna nini kwani? Wewe subiri, utaona muda ukifika. Unanitisha. Shema cha uoga bwana, twenzetu. Alinishika mkono tukaondoka. Kazi aliyotumwa na kakake ni kunipeleka saluni kuhakikisha napambwa mpaka napambwa tena. Viatu na gauni vilishatangulizwa saluni muda mrefu tu uliopita.
Basi nawaambia, kufika pale wakaanza kunipodoa na kunivisha nguo yangu. Nilipendeza mno, nikaonekana kama malaika kashushwa tena kutoka mbinguni. Hapa kazi yangu imeisha. Kazi gani? Usitaki kujua mengi Shem. Nje kuna ndinga na kusubiri, itakupeleka moja kwa moja mpaka kwa mfalme wa moyo wako. Alisema hivyo Ronald akiwa anatabasamu. Sikujibu chochote zaidi ya kucheka tu kama jinga. Nikapiga hatua zangu za taratibu mpaka kwenye gari, kisha safari ya kwenda nisipopajua ikaanza. Hapo ilikuwa ni saa 11:50. Lisali moja limebaki na kuonyesha kuwa hatanii, akanitumia message kunikumbushia muda uliobaki. Niliposoma message furaha yote ilikatika, nikaanza kuwaza habari za Pedro na vitisho vyake. Hata sijakaa sawa, tukawa tumefika kwenye ufukwe mmoja hivi pembezoni mwa bahari. Huko ndiko Roni aliandaa surprise yangu. Kumbe alipoaga kuwa anakwenda kazini wala hakwenda, alikuwa anahitaji muda mzuri wa kufanya maandalizi. Basi alijongea karibu akafungua mlango, kisha nikashuka mtoto wa kike. Nimenoga hatari. Wow. Alinikisi maana sio kwa kupendeza kule. Twende huku mami. Alinishika mkono kuniongoza moja kwa moja hadi ufukweni. Pale alikuwa amejaza maua na vitu mbalimbali. Tulipokaribia aliniachia mkono, akasogea mbele kidogo, alafu aligeuka nyuma na kupiga magoti. Alichomoa pete na kuniambia, "Will you marry me, ZEYNA?" Moyoni nilisema ndio, lakini kuitamka mdomoni ndio ilikuwa kimbembe. Nilimtazama Roni kwa macho ya huruma huku chozi lilikuwa linanidondoka. ZEYNA mama, will you marry me? Aliniuliza tena. Hapana, siwezi kuolewa na wewe. Kaka wa watu alilegea akasimama kutaka kujua sababu ni nini. Why? Nimekukosea kwani? Hujanikosea. Sa shida nini? Sikupendi Roni. What? Ndio, sijawahi kukupenda na sitaka nikupende kamwe. Aliumia na niliona naye anaanza kutoa machozi. Huo ni uongo. Acha utani ZEYNA, hapa sio mahala pake. Kwa uoga akaja kunikumbatia. Nimesema hivi sikupendi. Nilimsukuma pembeni nusu adondoke. ZEYNA, why? Unanichefua tu, yani sikupendi, narudia zangu kujiuza. Niligeuka nyuma na kuanza kupiga hatua nilipotoka. Roni hakutaka kukubali, alinikimbilia na kunikumbatia kwa nyuma. Kama nimekuudhi naomba nisamee. Kuishi pasipo wewe siwezi kabisa. Ukiniacha ZEYNA naweza kufa. Nionee huruma. Ila mimi sikupendi, unisikii? Nataka unijibu kitu kimoja. Ni kweli hukuwahi kunipenda kabisa kabisa? Ndio, sijawahi kukupenda. Okay. Safari njema. Aliniachia na kushuhudia nikiondoka mbele ya macho yake. Hakuamini ujue, akadhani anaota. Kwanza alijipiga vibao viwili vitatu. Hii ni kuhakikisha kama alikuwa anaona mambo ya ukweli na sio ndoto. Maskini aliumia zaidi na zaidi. Maumivu yalikuwa makali mpaka alishindwa kuyastahimili. Akaona mtetezi ni pombe tu. Kumbukeni, Roni hanywagi pombe hata kidogo. Alipokunywa nusu chupa tu akadondoka na kupoteza fahamu. Hali yake ilikuwa mbaya, maana kiafya hakuwa vizuri. Ndio maana alikuwa akichagua vyakula na kupendelea matunda. Wasamaria wema walimwaisha hospitali. Waliwasiliana na Ronald. Ye Ronald alipaniki vibaya mno. Hakuelewa kimetokea nini mpaka Roni akazidiwa. Alipopiga simu yangu haikuwa inapatikana. Aliwasha gari na kwenda hospitali alipoelekezwa. Alipofika akakuta hali sio hali. Roni yupo mahututi naye akampigia mama yake simu. Kifupi ilikuwa ni siku ya majonzi kwao. Mama mtu alipofika hospitali ndipo daktari akamwambia Roni anahitaji figo haraka iwezekanavyo, la sivyo wanamkosa. Kumbe figo za Roni zilifeli kitambo sana na familia yake ilikuwa inalijua hili. Tatizo lilikuwa kupata figo inayoendana na Roni. Iliwagharimu miaka 3 kutafuta figo tu mpaka walikata tamaa. Roni akaridhikaga tu na hali yake japo haikuwa salama sana. Daktari aliwapa siku 2 kuhakikisha figo inapatikana. Basi Roni akapelekwa wodini na kupewa matibabu ya awali yaliyomsaidia kupata fahamu. Bro, umefanya nini? Ronald alilaumu kwa kumwangalia kaka yake. Alimlaumu kwa kosa la kunywa pombe. ZEYNA kaniacha. Aliongea kwa shida. ZEYNA? Ronald na mama yake walitazamana. Nilijua tu huyu binti hakuwa baraka. Ona sasa hali ya mwanangu. Mama tulia basi. Kuna mgonjwa hapa. Acha niongee, lazima niseme. Kama maneno yako yatamleta bro hali ya kupata figo, endelea. Kwanza huyo binti yuko wapi? Nilipoachana na Roni kule ufukweni nilirudi kwa Pedro. Aliponiona alifurahi kweli na kunikumbatia. Umerudi?
Ndiyo. Mbona huna furaha sasa? Ni kweli uso ulivimba kwa kulia. Niliona maisha yangu yameharibika kwa kiasi kikubwa mno. Nipe simu yako. Nilimpatia simu akazima na kuifungia kabatini kwake. Kwa jinsi nilivyokumisi na ulivyopendeza leo. Lala hapo, weka vizuri, nataka nile tamu yangu. Aliweka simu yake mezani na kuanza kuvua nguo. Mi macho yalikuwa anaitazama ile simu, maana ndio ilikuwa na picha zangu zote za uchi. Usinipande ZEYNA kichwani, lala hapo. Sawa, na lala. Nilipanda kitandani nikakaa staili aliyotaka yeye ili aweze kuniingilia. Basi Pedro alikuwa na pupa, hata nguo kuvaa vizuri, akaanza kunibusu na kujaribu kupandisha gauni langu. Alifanikiwa hadi kutoa nguo yangu ya ndani, ila anataka kuniingilia tu. Nilikunja goti na kumpiga sehemu za siri. Maumivu yalimuingia mpaka kwenye mishipa ya fahamu. Nachoshukuru Mungu sikuua tu. Nilinyanyuka haraka nikachukua simu na kutoka kibati. Nilikimbia spidi 100 kidogo, nikatoka kabisa lile eneo ili isiwe rahisi kwa Pedro kunikamata. Nilipofika mbele nilitafuta kakibanda, nikakaa chini na kufungua simu yake. Nilijaribu password kama 10 ndio ikakubali kufunguka. Nilienda upande wa mafaili nikaona amesevu picha zangu kwenye faili moja hivi alolipa jina la utamu wangu. Nilisonya kwa nguvu kunikifuta picha zote na kushusha pumzi ndefu. Baada ya kupumua, kumbukumbu za Roni zikanijia. Da, nilijua tu lazima atakuwa anateseka. Namba zake nilizijua kichwani, nikaona nitumie simu ya Pedro kumpigia. Wakati huo simu ya Roni alikuwa nayo Ronald. Kwa hiyo ilipoita tu alipokea bila kuangalia. Halo? Nilisita sababu sauti ilikuwa ya Roni. Halo? Alirudia tena. Ni mimi. ZEYNA, uko wapi? Umefanya nini? Unajua hali ya kaka ni mbaya. Aliongea maneno mengi mfululizo. Nini? Yuko wapi? Tuko hospitali. Nielekeze na kuja sasa hivi. Sawa. Alinielekeza kisha saa hiyo hiyo nikachukua usafiri mpaka hospitali. Sikuwa na hela ya kulipa nauli, hivyo Ronald alikuwa nje ya hospitali akinisubiri. Nilipofika tu alilipia nauli ya bajaji, alafu bajaji ikaondoka. Kuna nini? Nilimkamata mkono. Wewe ndio uniambie umefanya nini kwa kakaangu. ZEYNA, wewe ndio mtu wa mwisho ambaye nilidhani ungeweza kuyaweka maisha ya Roni hatarini. Ronald, sio kupenda kwangu, Pedro alinilazimisha. Amekulazimisha kufanya nini? Aliniambia niachane na Roni na wewe ukamwacha. Una akili ZEYNA? Yaani mtu anakuambia fanya hiki na wewe unafanya. Umekuwa gari unaendeshwa na atakayetaka tu. Alikuwa na picha zangu za uchi. Nisingefanya hivyo angezisambaza kila mahali. What? Ndio Ronald, niliogopa angeweza kunichafua kila mahali na hashindwi kufanya hivyo. Wewe kuniambia, hata kama ulishindwa kumwambia bro, ungeniambia basi ili tutafute tuitatue hiyo shida pamoja. Nisamee. Ronald alinihurumia akanikumbatia na kunibembeleza. Upo sawa sasa? Vipi kuhusu Pedro? Hapa nimemtoroka, nimefanikiwa kuchukua simu yake na kufuta picha zote. Sijui itakuwaje baada ya hili tukio, anaweza kutudhuru. Usijali kuhusu hilo, najua nini cha kufanya. Kwa sasa hivi hali ya bro ndo kila kitu cha muhimu. Nini kilitokea? Alipata ajali? No, ana shida ya figo. Figo zake zimefeli. Hakukwambia hichi kwa sababu aliogopa, hakutaka kukupa pressure. Ila ZEYNA, hadi sasa hivi hatujapata figo nyingine. Nina wasiwasi na hali ya kaka. Usiseme hivyo, nipeleke kwanza nikamwone Roni. Ronald alinipeleka wodi aliyolazwa Roni, lakini kabla sijaingia mama Petita akanizuia. Jamani, yule mama alinitukana matusi ya nguoni ambayo sikuwahi kutukanwa kabla hapo. Sio hicho tu, alinitoa belenge kama mwizi anayekimbizwa na watu wenye hasira kali. Kwa nikashindwa kabisa kwenda kumwona Roni wangu. Sasa Ronald, tunafanyaje? Nahitaji kumwona Roni. Ngoja nikajaribu kumwomba mama. Uwe hapa, subiri. Sawa. Ronald alirudi ndani kujaribu bahati yake, na mimi nikabaki nje nikitia huruma. Mama, mwache basi aje kumuona hata dakika moja. Hapana mama, jamani. Ronald, nimesema hapana. Hivi una huruma na hali ya kakako sio? Unataka hali yake izidi kuwa mbaya? Akimwona anaweza akapata nafuu. Hakuna cha unafuu hapa. Figo pekee ndio itampa unafuu na sura sio ya sura yule binti. Wakiwa wanazidi kubishana, daktari aliwafuata na kuwapa habari njema kuwa figo imepatikana, tena inaendana na figo ya Roni. Basi walifurahi na kukumbatiana, kwani zilikuwa ni habari njema. Ronald moja kwa moja alitoka nje kwa ajili ya kunipa taarifa. Hakunikuta. Aliangaza huku na kule bila mafanikio. Aliumia roho, hakujua nimeenda wapi, hivyo alizidi kupata mashaka zaidi. Taratibu za operation zilianza usiku huo huo, kulikuwa hakuna haja ya kusubiri.
Roni aliandaliwa kuingia kwenye chumba cha upasuaji ambapo familia yake ilimwaga na kumpa maneno ya faraja. Walipokwisha kuagana, manesi walimchukua na kuondoka naye. Ronald alitaka kutoa asante kwa mtu aliyekubali kumtolea figo kaka yake. Aliwahi chumba cha pili kabla ya muhusika na yeye hajaingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Kwa bahati aliwahi kumwona aliyokuwa maisha ya kaka yake ni nani. Alitabasamu na kutoa chozi. Unampenda kakangu kwa kiasi hiki? Akitaka tamaini nitampa. Nilitabasamu pia. Sijui nitakulipa nini ZEYNA. Wewe tuombe tu tufanikiwe hili. Da, we ni mwanamke na nusu. Mungu akutangulie. Bye bye. Nilimwaga Ronald nikachukuliwa hadi ndani. Nilimwona Roni wangu akiwa upande wa pili. Alikuwa anafahamu, sema hakuweza kuzungumza vizuri. Aliponiona akatoa machozi akashindwa kuelewa mimi ni mwanamke wa aina gani. Sura yake ndo kitu cha mwisho nilichokiona baada ya kufumba macho. Tulichoma sindano za usingizi pale pale na operation ilianza. Namshukuru Mungu madaktari walifanikiwa ile operation kwa 97%. Wote wawili tulitoka tukiwa wazima wa afya. Ronald aliomba tulazwe chumba kimoja na mama yake kwa roho nyeupe alikubali. Pale ndo aliamini namna nilivyokuwa nampenda mwanae. Basi siku ilikatika na wa kwanza kufungua macho alikuwa ni Roni. Alichukua masaa mawili kumbukumbu zake zikarejea tena. Bro, unajisikiaje? Niko sawa. Najua unataka kujua kuhusu ZEYNA, sio? Aliitikia kwa kichwa kukubali. Ronald alifunguka akafungua pazia lake la upande wa kulia. Bwana, Roni akaniona nikiwa bado nimefunga macho. Alihisi faraja kubwa mno. Alishinda, lakini alikuwa ananiangalia tu siku nzima hadi nilipofungua mimi macho. Nimesema tu hii ilikuwa ni destiny. Ilipangwa mimi na Roni tukutane, tupendane na tushie figo. Hakuna kitakachokuja kututenganisha. Penzi la namna hii kamwe, hadi kifo peke yake. Kweli huyu wa sasa ameniweza. Tulibaki hospitali kwa siku chache. Hali ilipokuwa nzuri tukarudi nyumbani kwa ajili ya kujiuguza zaidi. Huku nyuma sasa, shetani wangu Pedro alianza kuumwa magonjwa ya zinaa. Si mnajua alikuwa cha wote. Faida ya kuwa cha wote ni kukwaa ukimwi. Mnakumbuka nilivyomtwanga babu yake? Basi tangu siku hiyo akawa asimami tena tena na akome. Ronald pia alienda nyumbani kwake akiwa na polisi, wakampiga mkwara kuwa asithubutu kunisogelea hata kwa bahati mbaya. Sikupata tena usumbufu kutoka kwake. Wapendwa, nahitimisha simulizi hii nikiwa na Roni pamoja na familia yake, tunaelekea Uyole kwa ajili ya kutoa mahari yangu. Sina mengi zaidi tu, ni waage na muwe na mapenzi mema. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa ZEYNA ni mzuri tu, naamini nawe kuna kitu umejifunza hapo. Basi mi kwanu nadhani na mengi, tukutane kwenye simulizi ijayo. Kumbuka mi naitwa Karen Steve na napatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Bye.